Unajua ni miongoni mwa marapa wakubwa sana hasa kwenye soko la rap music la Kimarekani, ambaye net worth yake ni around USD milioni 35. Umeelewa? Yaani kuconvert kutoka milioni 35 net worth kwenda kwenye hela zetu za Kitanzania ni around bilioni 90, bilioni 80 huko. Watu wengi wanamuuliza, yani wanakutana naye sana kwenye kupanda hizi ndege za abiria. Nikisema ndege za abiria ni ndege ambazo zina anakaa mtu yoyote kutokana na hela yako yani. Unajua kama mfano hizi Air Tanzania mfano, hizi ni ndege za abiria, lakini kuna ndege inaitwa private jet, yani ndege binafsi. Sasa watu wengi wakimuona kwenye ndege za abiria wanamhoji, kwa nini wewe hupandi private jet? Anaonyesha kukodi private jet kutoka Atlanta, Georgia kwenda Las Vegas ni dola 126,574, ambayo za hela zetu za Kitanzania ni around milioni 320 na kitu hivi. Milioni 300 kwa masaa hayo, masaa matatu. T-Pain anawauliza, je, ungekuwa wewe ungeweza, wakati kuna ndege ambayo masaa hayo hayo matatu unakuta labda dola labda 100, 200, 300 au dola 400, wherever, hata 500, hata dola 1000.
To take a private jet from Atlanta to Vegas and then back to Atlanta is $126,000. And y'all are asking me, do you understand what I'm saying? Are you okay now? You feel like it?
Sasa T-Pain ameondoka kwenye kulinda brandi, amekuja sasa kwenye majukumu. Ana watoto, ana familia, na sasa hivi sio kwamba anafanya muziki unalipa kiivo. Anamwambia mzee, private jet ni very expensive. Na ndio maana wasanii wengi wanaotumia private jet wanaenda kwenye shows. Ile shows gharama zake zipo katika budget yake, kwamba nakwambia mimi nakuja kwenye show lakini naomba utanikodishia private jet na vitu kama hivyo, nitapata kitu fulani na kitu fulani. So mimi kiukweli nimeona tujaribu kushare, ujaribu kuangalia brandi ilivyo expensive kwa msanii. Ukiambiwa unalinda brandi, watu wa nje wanaweza wakaona kulinda brandi kitu cha kawaida, lakini vitu hivi ndio ambavyo vinasababisha mtu msanii kulinda brandi. Private jet gharama yako unaiweza, una uwezo, ndio vitu kama hivyo. So niliona tushare kidogo hii issue ya T-Pain na issue ya private jet, kwa sababu sisi huwa tunawaambia wasanii wetu, tutumie private jet na nini kwenye issue zetu, na unaona ilivyo expensive eh? Alafu wasanii wetu wanapata wapi pesa?